Ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع Allah ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبتي في Allah، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narejesha tena shukurani kwa uongozi wa msikiti na waumini wote kwa jumla kule kunipa wakati wenu, kwani kama nilivyosema jana, hakuna kheri au zuri ambalo mwenzako atakufanyia kuliko jambo ambalo ni sababu ya kukusogeza peponi. Ndiyo siku moja mwanachuoni katika salaf saleh Sufyanu Thauri rahimahullah alikuwa amekaa na familia yake, mara mlango ukabishwa. Akatoka Sufyanu Thauri kwenda kumpokea anaibisha. Alipofungua mlango akapata ni maskini, anamwelezea matatizo yake, ana haja ya kusaidiwa. Sufyani Thauri akarudi na raha sana, uso wake una bashasha na smile na nini, mpaka mkewe akamwambia, haya, umepata habari gani nzuri? Akasema, kuna bwana ataka kunichukulia paseli yangu kuipeleka peponi. Furaha nilionayo, kuna bwana ataka kunitumikia na utumwa wenyewe ni kunifikishia amana yangu peponi. Ma indakum yanfadhu wa ma inda Allahi baq. Angalia wenzetu walivyokuwa na taswira tofauti. Wewe labda angekuwa huyu afungue mlango, akifungua ni mtu anaomba na matatizo, ungempiga mlango wa uso, ukarudi vishindo bisha, kumbe ataka kusaidiwa. Lakini kwa malengo anayoyajua Sufiani kwamba hizi za duniani kazi yake ni kunisaidia kunifikisha kule, ilikuwa ni furaha. Bali tuna picha wazi ya kufurahia mazuri tunapopata fursa ya kufanya mazuri. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja atembea na maswahaba zake, akaja Bedui. Mtume amevaa amama yake tena ile nzito, kitambara cha kutoka Najran kizito. Bedui akakamata ile amama akamzungusha shingo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikatoa alama kwenye shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akazunguka akamwambia, wasemaje? Kumbe anaomba, atini mala Allahi allati ataka. Hivi mtu aje maskini aje kamate shingo, nataka kukunyonga, kisa na sababu yowaomba, itakuwaje? Tamregeshea ngumi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza wasemaje, amwambia nipe sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona masahaba wamekasirika. Rasulullah kama mlezi bora akatuliza hasira za masahaba kwa maneno haya, rahimallahu akhi Musa udhiya akthara min hadha fasabar. Allah mrehemu ndugu yangu Musa, alipata maudhi na makero kuliko haya, na Musa aliweza kusubiri. Kwa maana tusubirini. Masahaba zikashiriki hasira zao. Kwa hivyo ni fursa unapopata nafasi kama hii, ndugu zako Waislamu wakakwambia karibu tukumbushe maneno ya Allah. Mimi nahitaji kuwashukuru nyinyi zaidi kwa sababu mwanifungulia mlango katika milango ya kheri. Allah awalipe kheri kama mlivyonitakia kheri. Ajalie kikao chenu hiki kiwe katika mizani ya hasanati zenu yaumaddin. Muhadhara wetu wa leo Tunaunganisha muhadhara tulioanzisha jana. Kwa nini tumechinja sana? Mbona tumekula nyama sana? Kwa nini hii wiki watu wamechinja sana? Kwa nini? Kuna masomo gani na kuna jambo gani mpaka likapatikana tukio hili la udhiya? Kisa na sababu ni nini? Na tukaanza jana kuonyesha kwamba hili ni tukio alilolifanya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kichinjwa hiki, innakum ala irthin min irthi abikum Ibrahim, nyinyi mko kwenye kurithi urathi wa babu yenu nani? Baba yenu Ibrahim alayhi salam, ndiye aliyefanya kitendo hiki, ambapo hili ni somo kubwa. Muumini ajitahidi katika ulimwengu awe na matendo mazuri, kwa sababu inna Allaha la yudhi'u ajral muhsinin, Allah hapotezi yao. Ibrahim kwa miaka hiyo mpaka leo, kila mwaka watu wanamuiga Nabii Allah Ibrahim kukifanya kitendo kizito kwa ajili ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Jana tukafasiri neno falamma balagha ma'ahu sa'i, ilipofika yule mtoto amefika kiwango cha kuweza kutembea na babake. Tukasema mtoto huyu si wa kawaida, ni mtoto aliyopatikana kwa maombi na kwa wakati ambao kiakili haukubaliki. Ibrahimu amezeeka, mkewe anajiamini kwamba ni tasa, lakini wakati huo huo kuonyesha kwamba mu'min katika silaha yake kubwa ya maisha ni dua. Dua ndiyo jambo muhimu kwa mu'min, na hakuna kitu ambacho kinaweza kusaidia katika kupambana na matatizo yako kuliko kumuomba Allah tabaraka wa taala. Utakapokuwa unamuomba Allah tabaraka wa taala kwa tatizo lolote, japo sisi leo dua imewekwa mwisho, sisi maisha yetu tunaoishi ya leo, maisha ya mada ya materials, dua kimekuwa ni kitu cha mwisho. Mtu asema tumejaribu namna zote bana, hatukubakisha hospitali, hatubakisha sijui waganga, sasa ile baki dua tu sasa. Tumeelewa? Sasa imebaki dua tu, kwa maana Allah ndio wa mwisho. Kuna vitu muhimu vimetangulia, lakini silaha ya mu'min ad-dua. Mu'min atakikana sana ajilazimishe na dua. Ile dua inaweza kuyabadilisha mambo uliokuwa hutarajii katika maisha yako. Na hivi ndivyo walivyofanya Ibrahim, ndivyo alivyofanya Zakaria. Kwa umri mkubwa waliomba dua na wakapata mtoto ambao kiakili na kiusomi na nini haiwezekani, lakini kwamba anayefanya ni nani? Allahu tabaraka wa taala alladhi la ya'jizuhu shay. Allah hashindwi na kitu. Dua kwetu, mi hupiga mfano wasema dua kwetu ni kama ambulance. Mtu haitishi ambulance mpaka hali imekuwa si ndio? Au zima moto mpaka nyumba ya ungua ndo atafutwa, lakini kama hakuna, hakuna. Sasa ndivyo tunavyoishi, na kumbe maisha yetu sisi jamani, wa karibu na sisi ni Allah tabaraka wa taala. Hivi kiakili, wewe katika maisha yako mu'min unakubali rabbuka Allah. Kuanzia mdogo umefundishwa imani hii, man rabbuk? Rabbi Allah. Maana ya Rabb Kiswahili ni kusema mlezi wako. Nani mlezi wako? Mlezi wangu ni Allah. Hivi mtoto mchanga Akubali kuwa mbali na mlezi wake? Na akiondoka yuwafanya nini? Yualia, si ndio? Akipata tatizo anamuita nani? Mlezi wake. Sasa wewe mtu mzima unayesema mlezi wangu ni Allah, lakini wewe waweza kuwa mbali na Allah, na Allah kwa mapenzi yake akakuwekea una vipindi vitano wewe uwe karibu na yeye, ulie, umwelezee matatizo yako, unyenyekee kwa Allah mara tano kwa siku. Leo tungejua maana ya hii swala, malengo yake makubwa ya swala ni kutuweka karibu na Allah. Sasa vipi wewe utakuwa wasali lakini huko karibu na Allah? Allah asema wasjud waqtarib, si ndio? Sujudu ile ya nini? Sasa kama wasujudu na wewe na Allah kuna gap, hujaielewa swala. Lengo la kusujudu ni kuwa karibu na Allah. Ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna wakati kwa mu'min anakuwa karibu zaidi na Mola wake ila pale anapokuwa wa huwa sajid, pale anapokuwa anasujudu. Miezi mitano iliyopita kuna bwana mmoja msomi wa Kijapani alisilimu, alafu akachukua livu. Ni mtu ana cheo kikubwa katika chuo cha kisayansi kule Japani. Akachukua livu kwenda kuisoma dini miezi mitatu. Aliporudi wenzake wakawa yani haingia akilini, yani huyu yachukua livu kwa ajili ya dini tu, kusoma dini. Ehe, umekuja na certificate gani? Asema certificate nilokuja nayo ni kubwa, hamwezi nyinyi kuja. Ni vipi? Asema mimi hii miezi mitatu nimekuja na mabadiliko ya ulimwengu, kujisikia kwamba mimi katika dunia hii sina unyonge, sina huzuni, sina tatizo. Kivipi? Asema katika dini niliyoipata kuna kitu kinaitwa asujud, kuna kusujudu. Pale ninaposujudu najisikia mimi ni mtu ambaye katika ulimwengu huu sina fia yoyote ya dunia, kwa sababu ninayemsujudia nimemsoma ni Alqawi, ana sifa kwamba yeye ndiye mwenye nguvu. Kwa hivyo kila ninaposujudu najikuta katika ulimwengu ni mtu mwenye nguvu, kwa sababu ukikategemea mwenye nguvu na wewe utakuwa na nini? Na nguvu. Alghalib, ninayemsujudia ni mshindi. Kwa hivyo kila nikisujudu najiona hakuna la kunishinda mimi, madamu mimi nina Mungu anaitwa Alghalib. Ninayemsujudia ni mkarimu, naona sijakosa kitu ulimwenguni madamu na mwabudu Mungu ambaye ni mkarimu. Katika maisha yangu yamebadilika kubadilika, kwa sababu najisikia mimi ni mtu ninaishi ulimwenguni, nina nguvu zote. Mimi na wewe tumezaliwa katika Uislamu, tumeamka na jambo la swala. Wengine adhani ndio ilikuwa kitu cha kwanza kuingia sikioni na mpaka leo. Lakini ukikaa pembeni asema sisi hatuna maisha bwana, sisi tabu tu, tumekuja kujaza makaburi tu, ongeza hesabu za makaburi tu. Nani alikwambia kuna sensa ya makaburi? Walalamika tu na ulimwengu. Huyu kwa miezi mitatu amebadilika. Kwa miezi mitatu imani hii imemtengeneza, amekuwa na raha katika dunia, kwa sababu hata yale matatizo yake hayajua yana suluhisho. Wa in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la. Allah asema kama mnaumia, hata wasokuwa nyinyi wale makafiri pia wanaumia kama nyinyi, wanaumwa, wanaharibikiwa na biashara, wanaondokewa na wapenzi. Yale matatizo yanawafika nyinyi, hata wengine yanawafika. Watarjuna min Allahi ma la yarjun, lakini nyinyi tofauti ni kwamba mnataraji Tarajia, mna matarajio kwa Allah ambao wengine hawana. Wewe mu'min ukajigonga na jiwe au mwiba ukakudunga ukachomeka na mwiba, waandikiwa nini? Ajri, au wafutiwa nini? Dhambi. Ukapata homa ya mafua siku tatu, wafutiwa nini? Dhambi. Kwa hivyo kuuma kwako hakui ni tatizo kubwa kama wewe una imani nzuri. Siku moja nilienda daktari kwa daktari, kliniki yangu ya daktari. Yule daktari anitibu kwa miaka karibu miaka 10. Ule ugonjwa alionao mimi ukampata yeye kwa miaka 2, aliisha karibu kilo 20 zilipotea. Na ugonjwa ni ule anayonitibu mimi, anitibu kisukari, akapatwa na kisukari kwa miaka 2 haangaliliki. Sasa akaniuliza, we shehe, kuna siri gani? Mbona mimi nakutibu wewe karibu miaka 12 na huu ugonjwa, lakini mpaka uko smart, ukionekana una raha, afya yako mzuri, mimi miaka 2. Kaambia tatizo ni imani. Mimi nimepeleka haya maisha kwenye positive, wewe bado umebaki nayo kwenye nini? Negative. Mimi nimeamini kwamba mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia ukipata tatizo hata la homa wafutiwa dhambi. Sasa kama homa ya wiki inafutiwa dhambi, je, maradhi ya kudumu? Ina maana nafurahia kwamba kila siku mimi nafutiwa. Sasa hili kuwa nimepata ajri, nimepata malipo ya kufutiwa dhambi, nasikia raha. Wewe umebakiwa na maumivu makavu, Hauna ziada ila kuumia kwa maradhi peke yake ndio umemalizika. Mu'min, sisi tuna fursa kubwa katika dunia hii kuishi vizuri, kuishi na furaha, kuishi na upendo, kuishi na ukarimu, kwa sababu Mola wetu ni Al-Jawadul Karim. Na hivi ndivyo walivyokuwa wazee wetu. Wazazi wetu walikuwa maskini, lakini waza kukuta hii nyumba ni wakfu ya msikiti fulani, na walikuwa hawana utajiri huo. Sisi leo ile decoration ya nyumba yako yaweza kujenga wakfu, lakini huwezi kudoneti hata 1000 kwa ajili ya Allah tabaraka taala. Sijui mmenielewa? Kwa nini? Tofauti ni nini? Sisi tumebeba mamilioni lakini hatuna akiba, na wale walokuwa na visenti vichache lakini wana akiba za kudumu za wasubiri, kwa sababu yeye haya maisha aliyachukulia positively. Kwake maisha yalikuwa ni kheri tu, kwa hali yoyote kwake ni kheri. Na mwanadamu anaotaka kuishi vizuri lazima hata tatizo likija